Alikuwa anaenda China, iko Chief of Defense Forces hapo General Kahariri, iko Felix Kose, iko Kindiki hapo, ananitukana majina chafu. Nikamwambia usinitukane mbele ya hawa, si ndio? Kama unataka kunitukana si acha hao watoke unitukane mwanaume kwa mwanaume. Mimi niko, I am older than him.
So ulikuwa tayari kupigana?
I am older than the president. No, no, no. I'm saying I'm older than him by one year. So mimi ni kiongozi, mimi pia ni mzazi, pia mimi ni mtu ameheshimika na watu wengi. Huwezi kunitukana kama mtoto ati kwa sababu wewe ni rais. Mimi pia nilichaguliwa kama yeye. So lakini mimi sikutaka kumjibu, nikamwambia rais, hakuna haja unitukane mbele yao wafanyikazi yako.
Sawa mheshimiwa, niruhusu nikuulize swali moja.
Yeah.
Umekuwa ukizungumzia mara kwa mara machafuko yaliyotokea mwaka wa 2007 baada ya uchaguzi.
Ndio.
Na ukasema kwamba rais ni muuaji, aliua watu pale Kiambaa. Mheshimiwa, unajua vizuri jamii hizi mbili ambazo zilikuwa na shida huo wakati, kwa sasa hizo vidonda vimepona.
Ndio.
Wewe kama kiongozi unapozungumzia mara kwa mara, hauoni kwamba unaamsha vidonda ambavyo vilikuwa vimepona?
Ni kweli, ni kweli. Mimi nakubaliana na wewe. Hiyo maneno ya Kiambaa yote tulisamea rais na watu wengine na tukawachana na tukasonga mbele. Lakini saa ile Murkomen ametumana kanisani, watu wamepigwa kanisani, wa mama na watoto, watu wanaanza kukumbuka ile kidonda. Unajua kidonda inatakiwa ipone, lakini ikipona unakuja unatoa ile ngozi, hiyo kidonda inarudi. Hii debate ya Kiambaa imerudi kwa sababu mara tatu sasa pale PCEA Mwiki wakora wamekuja kupiga wamama na watoto na sisi kanisani, mpaka wa leo hakuna mtu ameshikwa. Tumeenda pale PCEA Kariobangi, unasikia watu wamepigwa kanisani na tear gas na polisi, mpaka wa leo hakuna mtu ameshikwa. Pale ACK Witima Church Othaya, maofisa 12 ya polisi wamekuja na Land Rover, Land Cruiser 2, wamekuja na AK47, wamekuja na tear gas, wamepiga watu kanisani risasi, wamepiga tear gas. Watu wameanza kusema kwani hii maneno Ruto walifanya huko Kiambaa imerudi tena? Mimi sio mimi nimefufua kidonda, William Ruto na Murkomen ndio wamefufua hii kidonda.
Lakini
Wakitaka ipoe, hapana, lazima sisi tuongee.
unaposema yeye ni muuaji, wewe ni kiongozi, una ushahidi kwamba yeye ndiye alifanya mauaji?
Mimi nakuuliza, hiyo watu walikuwa Kiambaa waliuawa ama kuuawa?
Nani aliuawa?
Mimi nauliza waliuawa ama kuuawa?
Waliuawa.
Hiyo ni mauaji, si mauaji?
Nani aliuawa?
Mimi nauliza, ngoja, ngoja.
Unaposema president aliua, je, uko na evidence kwamba yeye ndiye alifanya hiyo mauaji?
Mimi nasema, mimi nasema hii watoto wamepigwa risasi na amesema watoto wapigwe risasi kwa mguu. Nani amesema? Nani amesema watu wapigwe risasi kwa mguu?
No, tunasema ya
Ngoja, wacha hii yote mauaji ni mauaji. Na hii maneno ndio imefufua mambo ya Kiambaa. Kama wanataka hii mambo ya Kiambaa ipoe, wawache kuua watoto. Wawache kusema watoto wapigwe risasi kwa mguu. Wawache kutuma wauaji kanisani kuua watoto na akina mama. Unasikia? Hawa wenye usalama akina Murkomen na wengine ndio wamefufua hii debate. Na hii debate haitaisha. Hii debate itaisha wale watu walivamia watu kanisani wakishikwa. Wakishikwa, serikali ijiondoe. Watu wapelekwe kotini kwa sababu walionekana. Polisi walionekana. Lazima sisi tutakumbuka ile ilifanyika. Unajua kitu ikifanyika ambayo inafanana na kitu ilifanyika 20 years ago, lazima ukumbuke ile ilifanyika wakati ule.
Alafu Riggy G, wacha bado turudi mambo ya Rift Valley. Ikiwa umesema tofauti zako na Rais William Ruto, hiyo ni yenu peke yenu, haihusiani na jamii, sivyo? Mbona siku hizi wakati wa unafanya campaign hujatembea sana Rift Valley venye ulikuwa unakuja kitambo?
Asante sana. Asante sana. Why sijatembea Rift Valley? Rais ananipiga nyumbani. Nikienda kanisani anatuma wahuni wananipiga. Anatuma polisi wananipiga. Mimi nimepigwa mara 24. Sasa kama ananipiga nyumbani na nikija kwa Wakalenjin, mimi nataka niulize hiyo swali. Mimi ni ananipiga nyumbani na mimi nauliza, siku William Ruto amekosana na Uhuru Kenyatta,